Tuendelee na kuangazia taarifa kubwa kwenye magazeti ya leo Jumatatu ya Julai 15, 2024. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika sakata aliyepotea tangu Septemba 2023, ndugu washusha mzigo kwa polisi, wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Muliro afunguka, asema wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Na hapa nanukuliwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam anasema bado wanatafutwa na si kweli kwamba walikamatwa Mwanza na kuletwa Dar es Salaam na kuzungushwa kwenye vituo vinavyotajwa, na taarifa hiyo iliyotolewa sio ya kweli. Kwa hiyo sema anatafutwa kwa tuhuma za utekaji. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Na hapa ni wakati jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likitangaza kufuatilia taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kupotea kwa Adinan Hussein Mbezi mwenye umri wa miaka 32. Mkewe Pendo Simon anadai anashikiliwa na jeshi hilo, lakini jeshi la polisi lenyewe linakana kufanya hivyo. Kwa mujibu wa taarifa za mitandao ya kijamii, Adinan maarufu Adam, mkazi wa Kinyerezi mtaa wa Faru, alipotea Septemba 12 mwaka jana alipokuwa safarini Mwanza. Haya, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam anasema kwamba hayupo, ashikiliwi kwenye kituo cha polisi, lakini huyu ni mtu ambaye hajaonekana tangu wakati huo mpaka hivi sasa, ni inaelekea mwaka mmoja sasa, huku familia ikidai kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Kipi ni kipi? Tapata zaidi kwa kina katika taarifa hiyo, lakini zipo taarifa nyingine. Viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump, tukio la nadra kwa mgombea urais, lakini kwa mtu ambaye amewahi kushika madaraka ya urais. Tukio la namna hii limewakuta watu saba tu katika historia ya nchi hiyo, wanne wakifariki, ama marais wanne wakifariki. Wa mwisho alikuwa ni John F. Kennedy, lakini watatu wakiponea chupuchupu wakiwemo Trump. Na mara ya mwisho ilitokea kwa Ronald Reagan miaka ya 80. Taarifa zaidi ulipata zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi, lakini zipo sasa taarifa nyingine ikiwemo manabii wacharuka sasa wajibu mapigo. Ilikuwa taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na gazeti hili la Mwananchi kuhusu namna ambavyo manabii wamekuwa wakivuna pesa kutoka kwa waumini. Sasa naona kuna taarifa inaeleza hapo kwamba na wao wamejibu mapigo. Inaandika gazeti hili, baadhi ya manabii na mitume wamefunguka wakati wa ibada wakijibu watu wanaozungumzia huduma wanazozitoa. Wiki hii kumekuwa na maoni tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusu huduma zinazotolewa na viongozi hao wa dini zikihusishwa na kujipatia ukwasi mkubwa. Na Mwananchi pia limeandika mfululizo wa ripoti maalum kuhusu huduma hizo zikihusisha utozaji wa fedha ili kuwaona viongozi hao na hata kuwauzia waumini maji, mafuta, chumvi na vitambaa vya upako. Na taarifa hii utaipata namna ambavyo manabii na hao mitume wamekuwa wakizungumza wakijibu mapigo kuhusu huduma ambazo wamekuwa wakizitoa, wakidaiwa kwamba wamekuwa wakivuna ukwasi wa kutisha kutoka kwa waumini wao. Tapata zaidi taarifa, lakini iko taarifa nyingine ikiwemo masaibu ya kisheria yanayoweza kufika unapoishi, yanaweza kukufika unapoishi kama kimada. Unapoishi kama kimada, yani unapoishi na mtu alafu hakuna ndoa. Kuna masaibu ya kisheria ambayo yanaweza kukufika. Utapata zaidi, utajua ukurasa wa 5, wale kina dada kina mama, mkisoma hapo mtajua ni masaibu gani yatakufika ukiwa unaishi kama kimada. CCM ya mjibu Chalamila maandamano ya wafanya biashara. Kufuatia kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwashukia wafanya biashara kuandamana kwenda ofisi za CCM, chama hicho kimeunga mkono hatua ya wafanya biashara hao. Mkuu wa mkoa yeye alikuwa akiwalaumu kwamba kwa nini wameenda ofisi za CCM. Sasa CCM wenyewe wamesema bana, hao walikuwa sahihi, na CCM imewaunga mkono. Haya, Tapata zaidi taarifa hiyo pia kwenye gazeti la Mwananchi. Sasa tuhame kwenye gazeti la Mwananchi tuangalie taarifa kubwa kwenye gazeti lingine. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa aonya. Mtoto anajifungua mtoto ama mtoto anazaa mtoto. Sasa hapo mzazi ni yupi? Haya, hata zaidi hapo. Na hapa anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia watoto njiti waliowekwa katika chumba maalum ili wakue na kuimarika alipotembelea hospitali ya rufani ya mkoa wa Katavi. Na moja pia kati ya changamoto ambazo zinawakuta watu ambao wanapata mimba za udogoni pamoja na kupata watoto ambao ni premature ama ambao hawaja komaa, hawajafikia muda wao wa kuzaliwa. Lakini ziko taarifa nyingine ikiwemo CWT yabaini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao licha ya marekebisho yaliyofanyika hivi karibuni. Trump apigwa risasi, aishukuru FBI kwa kumnusuru, na wananchi walia kucheleweshewa huduma ya maji. Vigogo wa DAWASA wapewa angalizo. CCM yaagiza wafanya biashara wote Kariakoo iliyoungua sasa warejeshwe. Wale waliokuwepo kwenye soko lile kabla halijaungua ndio wanatakiwa warejeshwe kwenye ili soko jipya, na ndio maelekezo ambayo yametolewa na CCM. Kuna taarifa kuhusu Mbowe asema miradi inayotekelezwa kwa fedha za wananchi si hisani bali ni wajibu wa serikali, kwa sababu yeye anasema wananchi wanalipa kodi, kwa hiyo serikali inapotekeleza miradi sio hisani, ni wajibu wao kutekeleza kile ambacho wanatakiwa kufanya, kwa sababu ni kodi ama ni fedha za wananchi. Haya, tuangalie taarifa nyingine, tuone habari kubwa baada ya gazeti la Nipashe. Nayo magazeti mengi kwelikweli hapa, kupitishe kwenye magazeti mengine ikiwemo Habari Leo. Gwiji la habari linaandika Samia kuza kilimo, NFRA kununua mazao kila msimu, vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mfumo wa kidijiti. Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Na kuhusiana na hiyo taarifa ya Rais Samia ambaye amekuwa na ziara huko Katavi ya siku 4, ametaka pia watoto wa kike waachwe wasome. Watoto wa kike waachwe wasome, wasirubuniwe. Kwa wale watu ambao wana tabia ya kuwarubuni watoto wa kike wa shule, wawaache watoto wasome. Na wanawakumbusha tu, maanake binadamu wameumbiwa kusahau. Kutwa na kosa la kutembea na mwanafunzi mtoto wa kike utakwenda jela miaka 30. Korti yanyoosha waliokula fedha za urasimishaji wa makazi. Wataalamu wa BOT kutoa elimu ya fedha Komoro. Hati za ardhi 1134 zatolewa Sabasaba. Kijaji kula sahani moja na watumishi wa rasimu. Ndizo taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo. Hii taarifa ya wataalamu wa BOT kwenda kutoa elimu ya fedha huko Komoro, visiwa vya Komoro, nafurahisha kuona kwamba wataalamu wetu wanatumika pia kwenye mataifa mbalimbali. Haya, tuangalie taarifa nyingine, tuone gazeti lingine, tuone taarifa kubwa baada ya gazeti la Habari Leo, tuone gazeti lingine limeandika nini hasa. Tugeukie gazeti la Zanzibar Leo, gazeti ambalo linachapishwa kule visiwani Zanzibar. Dr. Samia asema Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula, aeleza mikakati ya kuimarisha hifadhi ya chakula, awataka wananchi kulima kibiashara. Na naambiwa kwenye swala la utoshelevu wa chakula tumevuka hata 100% kwa chakula kipo cha kutosha ambacho kinaweza pia kikabaki kingine kwa ajili ya kuwasaidia majirani zetu kama watakumbwa na baa la njaa. Lakini Dr. Kijaji ahimiza fursa biashara ya carbon wakati huu dunia ikipambana kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini watu 1628 watibiwa moyo maonesho ya Sabasaba. Trump chupuchupu akihutubia jukwaani. Naweza kusema kweli ni chupuchupu. Mponea chupuchupu baada ya shabaha ile kulenga sikio. Kosa kosa kweli kweli.
Haya, tuachane na gazeti la Zanzibar Leo, tuangalie gazeti lingine tuone habari kubwa. Baada ya gazeti la Zanzibar Leo, tuangalie sasa gazeti la Majira ambalo linaandika kuhusu Samia asema tutaendelea kutekeleza mapendekezo tume ya haki jinai. Donald Trump chupuchupu kuuawa yanaendelea vizuri, na mikutano yake ambayo itafanyika wiki hii amesema iko pale pale. Na ameonekana pia picha kwenye baadhi ya picha baada ya tukio lile, akionekana yuko imara, yuko akishuka kwenye ndege. Kwa hiyo mambo yako vizuri kwa upande wake, na viongozi mbalimbali pia wamekuwa wakituhumu ama wakilaani tukio hilo na wakishukuru kwamba kiongozi huyo hakupata madhara makubwa. Lakini iko taarifa nyingine ikiwa Makalla aendelea kuisuka CCM Dar es Salaam, serikali kuboresha minada nchini ili kukidhi mahitaji, na ziko taarifa nyingine pia ikiwemo ujue ugonjwa wa kifaduro, chanzo pamoja na dalili zake. Kama ulikuwa hujui, basi gazeti la Majira limekuwekea hapo kuhusiana na ugonjwa huo. Na baada ya gazeti hilo sasa tuangalie, tumalizie na gazeti la Uhuru leo likiwa na taarifa mbalimbali ikiwemo Rais Dr. Samia ashtushwa mimba za utotoni Katavi, ataja faida za tume ya haki jinai, lakini pia amewahimiza wananchi kujiunga na huduma ya bima ya afya. Makalla ataka maadili na ufaulu shule ya wasichana Dar es Salaam. Ilemela ya okoa mamilioni ya ujenzi wa madarasa na vyoo. Trump anusurika kuuawa. Majaliwa aimwagia maua TAG ukuzaji wa watoto kiimani. Chatanda asifu serikali kufungua mkoa wa Kigoma. Wazanzibari wasisitizwa kushirikiana na makarani. Taarifa nyingine pia utazipata hapo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha na gazeti la Uhuru.